We. Nimejua Samia Suluhu ni mbaya sana. Huu ndio maana wa TZ, Tanzania artist, wao huimbia Samia Suluhu. From Konde Gang, Diamond, all these big artists wamekuwa wakiimbia Samia Suluhu. Kwa wanajua wakifanya tu ngwe yenye italeta any kind of trouble wanakujiwa. Si umeona kitu Boniface Mwangi amefanyiwa? Sasa hata hizi tembea mtu wangu. Ameenda tu akadora dora kidogo, akashikwa shikwa kidogo akasikia fiti. Sasa hata hizi tembea due to the amount of pleasure he had. Dude, lakini hata si funny. Si funny, brother. But let us be real. Boniface Mwangi ameexpose vitu zenye hatukuwa tunajua kuhusu TZ. Sisi tulikuwa nadhani polisi wa TZ wakikushika wanakuambia tafadhali naomba nikushike. I thought that was the case. I swear I thought that was the case. Anakuja na kuambia hey, wewe ni mhalifu, kesi yako, issue yako ni hii na hii. Tunaomba tukupeleke polisi. Tunaomba tukupeleke kotini. Jaji wa huko nilikuwa nadhani anasema naomba nikufunge kifungo cha miaka 10 kwa uhalifu uliofanya. Lakini tangu Boniface Mwangi aende afanywe vitu alifanyiwa huko, sijui alifanyiwa nini. But the way he is right now, so cool, so he's so much in pain. He's so much in pain. That shows you how bad there is. As much as there is bad activities going on here in this country, inaonyesha venye huko ni kubaya mtu wangu. Ui. Sasa hata Wakenya kidogo wana, hey, hatuwezi enda TZ mtu wangu. Hey. Nilikuwa nimeanza kutusi TZ siku mbili tatu zilizopita, lakini venye nimeona hey, Mama Samia Suluhu si mchezo. Si mchezo bwana. So okay, now I see why this Tanzania artist sing for her. And nimeelewa mbona wa Tanzania artist huwa wanamwimbia, wanamsifu, wanamwabudu. Like is her God, like is their God. Nimeelewa. Kuzu madam si mchezo bwana. Huyu si mchezo. Eh? So Tanzanians looked at Mama Samia Suluhu, walimcheki wakasema we don't want anything to do with your stupid big head over here. No, no, hatutaki ufala unakuja nao hapa. Enda upeleke puzi Kenya huko. Yeah, I know, si funny. Najua si funny mtu wangu. I'm just acting here. Acting stupid. But check kitu amefanyiwa Boniface Mwangi. Hiyo inaonyesha, imetuonyesha sisi wa Kenya. Hatukuwa tunajua. Imeonyesha pia in the international community things are bad out there. Watu wakiwa wamejam, wamejam mtu wangu. Usilete patriotism yako hapo. Watu wakisema ni watu wakiwa wamechoka, inaonyesha kuwa ama president Ruto, Samia Suluhu wamechoka. Wamejam pia nao. As much as sisi tumechoka nao, pia nao wamechoka. Due to the amount of pressure they are putting, due to the amount of hate they are in, due to the amount of all these activities they have to perform. Sa lazima wamejam. Wamejam mtu wangu. So Boniface Mwangi, now take a rest. Kunywa tu maji, kula chapodondo kidogo, watermelon mtu wangu. Ooh, if you eat a lot of fruits you're going to be more strong. I hope so. Natumai unaweza tembea sahi. You might end up in the wheelchair, but najua wewe ni mtu strong mtu wangu. Probably you can walk better after a week or two. Sio? But you must come out and say what they did to you over there. Lazima utoboe siri mtu wangu. Ama unaogopa bado? Unadhani watakukujia huko Kenya, sio? Na sema, si wewe unasema sana, which I like it. I like it though, but I want more of this content. Acha kuulizwa sijui I don't. Uliona hiyo interview, unaona hiyo venye alikuwa anahojiwa kwa nini akiingia huko Kenya. Oh, I don't care much about me, all I care is that another girl. Sio alikuwa na demu mwingine huko. I really, really mad, I really worry about her. No, you don't. No, you don't. You just say the truth. We sema venye walikufanyia huko, ukafinywa wapi na wapi, ukatoboa siri gani na gani. Sema ni siri gani ulitoboa. Usitaje hawe watu, usiwataje. Wewe sema kitu ulifanyiwa huko, utatujua okay. Oh, so this place is so dangerous. I swear. I swear. Yeah, so wewe sema, wewe toboa siri mtu wangu. Come out bold. Enda kwa Oga Obinna huko. Anapenda vitu kama hizo. I'm very sure Oga Obinna amekubook in the next, probably after you heal. I'm ready to see another interview of you. I'm ready to see an interview of you with Oga Obinna. Tap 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 hapo, tap tap, subscribe, like, comment.
Ili tusikie hizo vitu mtu wangu. Usikuja hapo with all this Ruto shit na tunataka kusikia story kutoka huko. Ulifanywa nini huko? Ulikuwa na nani? Hata kama utataja majina lakini tuambie ulipelekwa wapi? Yaani tugusie tu kidogo, kidogo tu. So that you can have a picture. So fellas, hiyo cloud yote nilisikia alienda kuangalia story ya Tundu Lissu. So where is he right now? Nani alimwambia aende huko? Yeah. But kama si yeye kwenda huko hatungejua hizi. Sio? Yeah. We could have never seen how bad Tanzania is. We could have never seen how bad Tanzania is. So you want to tell me all the political parties right there, let alone political parties, all the politicians right there are quiet as here. Venye huku ma MPs wametulia pia huko nao uko hivyo. Ui. Bad times, fellas. These are end times, fellas. Sasa tutakuwa tunafinyiliwa na hakuna kitu tunasema. Tunanyamaza tu. But we like people like Boniface Mwangi and others that are going to expose all this brutality coming out here. But it is a thing that has been happening. Hii ni kitu imekuwa ikifanyika miaka mingi sana, ni vile hatujapata ile katali, ile victim mzuri mwenye atapata hii attention yenye anapata sasa Boniface Mwangi. Hiyo ndio example sasa. God has used him as an example to expose everything that is happening bad there. Yeah. He's God sent. He's God sent to Tanzanians. So God knew that this guy is going to be done this and this and this and this. So that one day, so that this day Kenyans shall know that these motherfuckers are brutal as here. Sijui kama unanielewa. I hope I'm making sense. I'm just here laughing at Boniface Mwangi with all this activist talk. So utasikia Boniface Mwangi amekuwa, I know now he's much more popular than before. Kwa hiyo vitu zingine pia zina negatives na zinakuja na vitu positive. Sasa Boniface Mwangi atakuwa more active. Atakuwa kwa more active mtu wangu. So we want him, nataka yeye atoke kwa Oga Obinna sasa hivi. Atoke live interview. So vipi? Chanzo atoke live kwa interview sasa hivi kwa Oga Obinna, amwambie hivi na hivi ilitendeka. Tujue ukweli na uongo kwenye iko. Si ndio? Tujue okay, Mama Samia Suluhu hivi ndio watu wa Tanzania huwa wanamgusagusa haga. Wanamsifu sifu daily ili asiwafanyie hivi. Usipomsifu or akikuona wewe ni threat anakufanyia hivi. Yeah. Tuna picture of it, but we want the whole story. We want the whole motherfucking story. So I'm looking forward to see you, Boniface Mwangi. If you ever see this message, I'm looking forward to see you doing some content stuff over there with you and Oga Obinna. Ama wewe utoke kwa channel yako tukusikie, ama uende uitishe kama mkutano tusikie vile ime happen huko. Hatutaki tushinde kuguess guess hapo kwa YouTube and TikTok and everything. Tunataka hata kama utaenda Citizen TV and TV huko uende, we need that full story, bro. We need that full motherfucking story. Yeah. And so these East African presidents are brutal. Ooh. From Museveni ndio alianza hii maneno. Museveni to Ruto, to now Mama Suluhu, Mama Suluhu, whatever her name is. Sasa tunataka kusikia Rwanda pia. Ooh, and we go all in. Ooh, itabidi to involve Interpol side. Tukiprotest hapa nje tunawawa, so itabidi to involve Interpol and everybody. I know. I'm just bullshitting. I'm just. But yeah, I'm looking forward to you, Boniface Mwangi. I'm looking forward to you, bro. Go do some content creation. And this is that message is be so so vital. Hata kama watakukujia ni sawa, wewe bonga. Kwani iko nini man? Yeah.